Tukisonga mbele mtazamaji, wafanyakazi wa kampuni ya uzalishaji kawi ya mvuke wa ardhini wametoa ilani ya mgomo wakiwa na malalamishi mbalimbali ambayo wangetaka yatatuliwe na mwajiri wao.
Wafanyikazi hao zaidi ya 1,000 chini ya chama cha wafanyikazi wa sekta ya biashara za kielektroniki hapa nchini KETAWU wamesema kucheleweshwa kwa mishahara yao na hatua ya kampuni yao ya kukata pesa zao bila kuziwasilisha kwa vyama husika vya akiba na mikopo na benki kumeathiri kwa muda mrefu.
Kwa habari hii na nyinginezo, hapa tunakuletea mseto wa magatuzi.
Solidarity forever, solidarity forever.
Wakiongozwa na katibu wa tawi la Nakuru la chama cha wafanyikazi wa sekta ya biashara ya kielektroniki Christopher Okida, wafanyikazi hao wamedai kuwa kampuni hiyo imekuwa ikikata pesa kutoka kwa mishahara yao katika muda wa zaidi ya miezi 5 bila kuwasilisha kwa vyama husika vya akiba na mikopo na benki.
Has been facing serious challenges, financial challenges stemming from a very rogue contractor.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi ametoa wito kwa wakazi kutoa habari kuhusu washukiwa wa uhalifu baada ya kuripotiwa kwa ongezeko la wizi na magari katika kaunti hiyo. Cheboi amesema idadi ya magari yaliyoibiwa katika muda wa wiki 2 ni ya juu sana.
Tumeongea na komanda ya polisi na amesema kwamba atahakikisha kwamba uchunguzi unafanywa tujue ni nani, kwa sababu huyo mwizi ni wetu. Hakuna mwizi anajua nani yako na Probox hapa, ni sisi wenyewe.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamekemea mauaji ya wakazi wa kaunti hiyo. Viongozi hao wanadai kuwa maafisa wa vikosi vya KDF hawajatoa ripoti kuhusu shambulizi lililosababisha mauaji ya wawili kufuatia madai ya mzozo uliotokana na ufugaji wa mifugo katika kaunti hiyo.
It is our plea that the national government look at this matter, give it a serious concern and attention, noting that we cannot continue losing the people of this region day in, day out.
Wiki mbili.
Katika kaunti ya Kericho, kamishna wa kaunti hiyo Abraham Muna ametoa wito kwa wakazi kuhimiza upanzi wa miti msimu huu. Muna amesema serikali yake itahakikisha miche ya miti inatolewa kwa wakazi mbalimbali ya watu kabla ya mvua kuanza kunyesha.
Wakati mvua itanyesha, tuko na hiyo program, miti tutapeana. Kama mtu ako na shamba ya kuweza kupanda miti, hata miti ya grafted avocado and grafted mangoes zitapeanwa.
Muungano wa kaunti za eneo la Ziwa Victoria ambayo hujumuisha kaunti 14 umetakiwa kutumia uwezo wao kuzalisha kawi ya matumizi ya nyumbani na viwandani. Afisa mkuu mtendaji wa muungano huo Victor Nyangaya amesema ipo haja ya ustawi wa muundo misingi ili kutimiza malengo ya muungano huo.
We want to ensure that in this block, and we are going to upscale it to all the entire 14 counties, that in this block no child shall be born without proper care.
Hatimaye, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana hapa nchini Jackson Ole Sapit amesema anaunga mkono mpango wa serikali wa kuagiza chakula ili kukabiliana na ukame hapa nchini. Akiongea katika uwanja wa Gusii baada ya kuhudhuria ibada ya madhehebu mbalimbali iliyoandaliwa na chama cha makasisi wa kaunti ya Kisii, Ole Sapit alisema mpango huo utanusuru familia nyingi kutokana na njaa.
We came through a transition with a drought at hand, having coming from COVID. I think it will be unfair to judge and say we are not right or we are right.